Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika uwanja wa kisiasa, ni kufahamisha yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Vile mnajua, amri jeshi mkuu Rais William Ruto alianzisha ziara yake rasmi katika eneo la Gusii kuanzia siku ya Jumapili ambayo inaendelea hadi tarehe 15, huku akitembelea kaunti ya Kisii na kaunti ya Nyamira. Cha kushangaza leo kile ambacho kimeweza kushuhudiwa, hutaamini kilichofanyika kule Nyamira, kaunti ambayo inaongozwa na Amos Nyaribo. Nitakuonyesha picha vile kitendo kimefanywa cha kuonyesha ni kufukuza Ruto katika eneo la Gusii. Kivipi? Chama ambacho ni tawala sasa hivi cha Rais William Ruto kinaitwa UDA, United Democratic Alliance. Yeye ndiye kiongozi, na nguo yoyote ambayo imeandikwa UDA ina uhusiano kwamba ni nguo ya Rais William Ruto kwa sababu chama ni chake ambacho anaongoza. Sasa kule katika kaunti ya Nyamira maajabu yameweza kushuhudiwa, ishara tosha kwamba Ruto inadaiwa kukataliwa baada ya nguo ambazo zimeandikwa UDA, kala ni yellow, na kofia baadhi yao ziliweza kushuhudiwa kuchomwa moto Ruto akiwa eneo hilo. Naomba nikuonyeshe picha, nikuwekee kanda video kidogo ili ushuhudie vile mambo yalifanyika kule katika kaunti ya Nyamira, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na kueleza kwa nini hayo yamefanyika. Kabla niweke hiyo kanda hewani tushuhudie ama tutazame, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwasha kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba tushuhudie kitendo ambacho kiliweza kufanyika cha aibu kubwa. Mumeshuhudia vile nguo za UDA ziliweza kuchomwa amri jeshi akiwa area. Kwa nini nguo za chama cha Rais William Ruto UDA ziliweza kuchomwa hadharani kule katika kaunti ya Nyamira? Point number 1, Dr. Fred Matiang'i factor. Yaani uwepo wa Daktari Matiang'i kuwania kiti cha urais katika mwaka ujao wa 2027. Ndio maana huenda haya yaliweza kushuhudiwa wakati nguo za UDA zinachomwa, ili kutuma ishara tosha kwamba kutoka eneo la Gusii, jamii ya Omogusii wako na kiongozi wao ambaye wanaenda kumchagua kama rais katika uchaguzi ujao wa 2027, huku wakisema sasa hatutaki maybe UDA, yule ambaye tunatazamia kumchagua sio mwingine ila tu ni Dr. Fred Matiang'i. Kwa hivyo kitendo hiki kinadaiwa kufanyika kutuma ishara tosha kwa Ikulu kwamba Matiang'i ndiye anazungumza, ndiye msemaji, ndiye mwaniaji wa kiti cha urais ambaye anaaminika kutoka eneo la Gusii, ili kuonyesha hata mrengo wa upinzani kwamba Kisii ama eneo la Gusii linaunga mkono Dr. Fred Matiang'i wala sio mambo ya chama cha Rais William Ruto. Point number 2, kwa nini wakaamua Kuchoma nguo hizo vile tumeshuhudia kwa kanda. Number 2, nadai kwamba unfulfilled promises made by President William Ruto. Najua uwepo wa Ruto katika eneo la Gusii kwa ziara hii ambayo inaendelea, kuna wale ambao wanasema ni ziara ya kampeni, kuna wale ambao wanasema ni ziara ya maendeleo. Kwa hivyo, na katika katiba ya Kenya iliyopitishwa kwa Kenya, kila mmoja anaruhusiwa kuzungumza, freedom of expression, article 37. Kila mmoja anaona vile anaona kivyake na anaweza kuzungumza hivyo. Kuna wala wanasema ni maendeleo, wengine ni kampeni ambayo ameanzisha. Kuna baadhi ya ahadi, kwa sababu Ruto amekuwa akikuja katika ama akienda katika eneo la Gusii, amekuwa akitoa ahadi nyingi, lakini zingine bado kutimizwa kufikia sasa. Sasa wakashikwa na ghadhabu, wakakasirika, kutuma ishara kwamba lazima utimize zile ahadi ambazo ulizotoa. Example, kuna ujenzi wa kituo cha kutibu saratani, Cancer Center, ambayo ingejengwa kule katika kaunti ya Kisii mkabala mwa shule ya upili ya Kisii School. Ingejengwa ama kituo hicho kingejengwa wakati rais mwenyewe alifika kule Kisii, akatoa ahadi sasa, akaanzisha, akaweka msingi ama akazindua mradi huo, lakini kufikia sasa kituo hicho bado kukamilika ama kujengwa. Kwa hivyo wakatenda hivyo kuonyesha ishara kwamba umetoa ahadi nyingi lakini hazijatimizwa kufikia sasa, ili kumkumbusha ikiwa unataka UDA iweze kukubalika, lazima uhakikishe ya kwamba ahadi zote ambazo umekuwa ukitoa kama rais wakati uko ofisini na hata wakati ulikuwa naibu rais chini ya uongozi wa mstaafu Rais Uhuru Kenyatta, ahadi hizo zitimizwe kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Point number 3 ya mwisho ni kwamba UDA has lost the support in Gusii region. Wakati wanachoma nguo, UDA imepoteza umaarufu na uungwaji mkono wake katika eneo la Gusii. Kwa hivyo katika uchaguzi ujao wa 2027 huenda tutakuwa na chama kingine, maybe ni Jubilee kwa sababu Matiang'i anakitumia, ambacho kinaenda kutawala katika eneo la Gusii. Najua kila jamii inaonekana kuunga mkono vyama fulani, kama Musalia Mudavadi alikuwa na ANC kutoka kule western part of Kenya, na Moses Wetangula alikuwa na Ford Kenya. Kama ni UDA kutoka Rift Valley, kama ni Jubilee Mount Kenya, DCP Mount Kenya, DAP Western. Yani kile ambacho najaribu kuzungumza ni kwamba kila region ama eneo liko na chama husika ambacho kinaungwa mkono. Kwa hivyo walipochoma tisheti za UDA ni ishara tosha kwamba UDA imepoteza ama chama hiki kimeweza kupoteza umaarufu wake katika eneo la Gusii. Hata katika uchaguzi uliopita wa 2022, chama cha ODM kilikuwa na wafuasi wengi na kilikuwa kinaungwa mkono sana ikilinganishwa na chama cha UDA, kwa sababu kulingana na asilimia ile ambayo ODM iliweza kupata ilikuwa juu zaidi ikilinganishwa na asilimia ile chama cha UDA iliweza kupata katika uchaguzi uliopita wa 2022. But politics is dynamic, it keeps on changing time to time. Kwa hivyo leo kuna uwezekano UDA haiungwi mkono kutoka eneo la Gusii, lakini ikifika 2027 kuna uwezekano uungwaji mkono kuongezeka ama kuendelea kudidimia hata zaidi. Kwa hivyo tunasubiri tuone ni kipi ambacho kitatendeka. Kwa hivyo ni maajabu ambayo yaliweza kushuhudiwa katika eneo la Gusii. What do you think? Kuchomwa kwa tisheti za chama cha UDA ni mwisho wake katika eneo la Gusii, ndio au la? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo uchanganuzi Wa masuala ya siasa, haswa zile ambazo zinahusu uchomaji wa tisheti za chama cha UDA licha ya Ruto kuwa katika eneo la Gusii. Tutakutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini ikiwa hauja subscribe na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja au mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.